Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazinimix, na hii sauti ambayo unaisikia sasa hivi hapa ni ya mtu mzima TWITCH Twitch_Jeff_Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram page yangu, au sio? Peter Msechu ajulikanaye kama msanii wa Bongo Flava, mshikaji fulani vile yenye mwili nyumba, wanamuitaga hivyo, mshikaji mmoja hivi kibonge sana. Unakumbuka kipindi kile cha Bongo Star Search? Yeah. Yule mwimbaji ndo huyu huyu sasa. Okay, mwaka 2020 Peter Msechu ameoa. Kitu cha kufurahisha sana. Kaa na mimi kujua nini mwanzo mpaka mwisho. Peter Msechu ajulikanaye kama msanii wa Bongo Flava ambaye ameshafanya vibao vingi sana na project nyingi sana na pia kushiriki kabisa kwenye lile shindano la Bongo Star Search kama unakumbuka kipindi cha miaka ya nyuma hapo kidogo, na vile vile akafanikiwa kwenda kwenye tamasha kubwa ambalo lilifanyika nchi za nje huko, lile la Tusker, unalikumbuka kipindi kile kitambo kidogo. Yeah, lakini msanii huyu ameonekana akionyesha jitihada nyingi sana kwenye game ya Bongo Flava ili kufikisha mziki wake sehemu moja, kufikisha sehemu nyingine, nchi za nje na vitu kama hivyo. Lakini kuachana na hivyo, maisha ya msanii ya mziki na maisha yake mwenyewe, tunakumbuka kwamba binadamu, hata Mungu pia alimuumba Adamu akamuumba na Hawa. La, sasa inakuwaje ukasikia Peter Msechu yuko peke yake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini bwana Peter Msechu ana mahusiano ya muda mrefu sana ambaye na mpenzi wake, na kitu cha kufurahisha wamedumu kwa muda mrefu mpaka leo hii ninavyokuambia. Ni good story tu ambazo zinaendelea. Peter Msechu afunga ndoa rasmi na aliyedumu naye karibia miaka zaidi ya 8, yani wapo kwenye mahusiano tu. Na kama tunakumbuka 2016 Peter Msechu alifanya jambo la ajabu sana au jambo la mshangao sana, kwa wazungu wanaitaga surprise. Yeah. So Peter Msechu mwaka 2016 alimvesha engagement, na maanisha ile pete ya uchumba mpenzi wake, lakini alifanya tukio moja sana la kusikitisha ambalo mpaka mpenzi wake yeye mwenyewe lilimshtua. Yani ile surprise, it was real real surprise, kwa sababu alienda nyumbani kwa mpenzi wake, nyumbani kwao mpenzi wake, na wakati huo huo Peter Msechu akawatuma marafiki zake wengine waende kumchukua mpenzi wake bila kumfikisha pale nyumbani bila kujua kitu chochote. Na wakati huo Peter Msechu alishaandaa cloud kubwa ya washikaji zake, marafiki, kwa ajili ya kumvesha mpenzi wake pete, lakini alifanya kwa siri mpaka pale mpenzi wake alipofika nyumbani, na baada ya kufungua geti tu anamkuta mtu mzima anampigia magoti huko anamuonesha pete. Dada huyo alifurahi sana, ambaye ni mpenzi wake Peter Msechu, lakini maisha hayakuishia hapo. Huku bro anapigana na mziki na maisha mengine yanaendelea ya family, lakini bwana, baada ilipofika mwaka huu 2020 ndo ikawa rasmi kabisa Peter Msechu kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Amos Lauren. Lakini kuachana na hivyo vyote, Peter Msechu, kitu ambacho watu wengi wanampongeza na wamefurahi kwa sababu huyo mpenzi wake alikupo naye muda sana, yani muda sana mpaka sasa hivi ninavyokuambia watu wako honeymoon mwanangu Dubai huko. Peter Msechu amepata bahati ya kupata watoto wawili, yeye na mpenzi wake, baada ya ndoa mwaka huu 2020 mwezi huu wa pili, mwezi wa kwanza ule tarehe 26 pale mwanzoni mwishoni wa mwezi wa kwanza, wakapata bahati ya kufunga ndoa, na baada ya hapo watu wakafanya honeymoon kuelekea nchini Dubai. Lakini mpaka sasa hivi cha kufurahisha kwamba katika familia yao wanaobahatika kuwa na watoto wawili. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho Watanzania pia na baadhi ya wasanii, watu wa karibu wanampongeza sana Peter Msechu kumaintain hichi kitu ambacho huwa hatukioni sana kwa wasanii wengine wa hapa Bongo. Utasikia bwana, yule ex wangu, yule ex wangu, ma ex ex wanakuwa kibao, lakini tunaona kitu tofauti sana. So Watanzania, wasanii wa Tanzania tunaweza tukapata kitu kutoka kwa Peter Msechu.
Kwa maisha ambayo ame maintain before atakuwa hivi alivyokuwa. Alikuwa na baby mama wake, na baby mama wake pia pongezi kwake kwa sababu hakuonesha kutiritiri, na imani alikuwa anaweka mkazo sana. So unajua msanii bwana, kipenzi cha wengi. So na imani mwenyewe ameweka moyo ule wa ukakamavu ili kufikia malengo yao, na inshallah alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewatimizia ndoto zao, wamepata kufunga pingu za maisha. So Amos Lauren pamoja na Peter Msechu sasa hivi ni mwili mmoja, wanamaanisha ni wanandoa. So shout sana kwako Peter Msechu. Hivyo ndio ilivyokuwa kwenye update ya leo. Ni mimi TJF Jerry kutoka Kaskazini Mix. Usisepe.